Hii ni Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika siku nyingine kupata habari za kina zenye uchambuzi yakinifu kutoka ulimwenguni. Mmiliki wa Facebook Mark Zuckerberg bado anakabiliwa na maswali na bunge la Marekani.
I started Facebook, I run it, and I'm responsible for what happens here.
Benki ya Dunia yatoa ripoti ya mabadiliko ya tabia nchi na makadirio kufikia mwaka 2050. Naam, kama ulivyosikia katika kidokezi hapo awali ni kwamba siku moja baada ya kukabiliwa na maswali mazito kutoka jopo la seneti hapa Marekani, mmiliki wa kampuni ya mtandao wa Facebook Mark Zuckerberg leo anarejea tena katika bunge la Marekani, Congress, kuulizwa maswali zaidi na kamati ya bunge kuhusu uwazi na utunzaji wa maelezo binafsi ya watumiaji wa Facebook. Wabunge wanataka utunzaji mzuri wa maelezo ya watumiaji wa Facebook kufuatia kashfa iliyokumba mtandao huo baada ya maelezo ya mamilioni ya watumiaji wa mtandao huo kuchukuliwa bila idhini zao na kuathiri mamilioni ya watu. Zuckerberg aliitwa kujieleza baada ya taarifa kuzuka kwamba maelezo binafsi ya watu yalichukuliwa bila idhini yao na kampuni ya Cambridge Analytica, kampuni ya Uingereza ambayo rais wa Marekani Donald Trump aliajiri mfanyie kampeni za mwaka 2016. Pamoja na kuwa Zuckerberg ameomba radhi, lakini maswali bado yanaongezeka hapa Washington juu ya mmiliki huyo wa Facebook. Ameahidi kuboresha huduma ya Facebook kwa wateja wake.
I have more confidence that we're going to get this right because since
Ninajiamini zaidi kwamba tutakwenda kufanya hili kwa usahihi zaidi, kwa sababu tangu uchaguzi wa mwaka 2016 kumekuwa na uchaguzi mwingine muhimu zaidi kote duniani ambako tumekuwa na rekodi nzuri. Kumekuwa na uchaguzi wa urais wa Ufaransa, uchaguzi wa Ujerumani, kumekuwa na uchaguzi maalum wa Seneta Alabama mwaka jana.
Naam, na katika chumba chetu cha habari niko na mwandishi mwenzangu kukuletea haya zaidi. BMJ, karibu. Na umefuatilia kwa karibu sana kuhusu msamaha aliyoomba Zuckerberg kwenye bunge hapo Marekani. Je, maseneta wamechukuliaje kuhusu msamaha huu?
Shukran Mary. Maseneta baadhi yao hawakuchukulia msamaha wa huyu Zuckerberg kwa hawakupendelea jinsi ambavyo alielezea maswala ambayo yalimpeleka pale, hususan kwa sababu wamesema, walieleza kwamba yeye alichukua muda mrefu kuzunguka na kuomba msamaha. Kwa hivyo hili halikuwa ni jambo jipya yeye kuomba msamaha. Kuna huyu Senator Richard Blumenthal ambaye ni wa jimbo la Connecticut ambaye alimpa kibarua kigumu sana Zuckerberg hapo jana, hususan kuhusiana na suala la kuhusu kwamba kulikuwa na wasiwasi, kuna wasiwasi wa watu wengi sana ambao wanatumia Facebook kama ulivyoeleza hapo katika utangulizi wetu kwamba wana wasiwasi data zao zinatumiwa vibaya na kwamba zingine zimeuzwa na kutumika katika njia ambazo si halali. Pia kuna seneta mwingine kutoka South Carolina ambaye pia alieleza kwamba hajaridhishwa kabisa na kumpa kibarua kigumu kweli Zuckerberg. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba wengi baadhi ya maseneta ingawaje ni wa mrengo wa Republican na wakuonyesha kuridhishwa sana na jinsi alivyojibu maswali, ingawaje alijikakamua vilivyo, ikiwa yeye ni mara ya kwanza kuonekana katika kikao kama hicho.
Lakini kando na yale ambayo tuliyajua hapo awali, nini zaidi kilijidhihirisha katika kikao cha jana?
Mary, cha kwanza ambacho kilikuwa ni kipya kabisa ni kwamba huyu Zuckerberg alitokea akiwa amevaa suti. Hii ni mara ya kwanza kwa wale ambao wanamfahamu kumuona akiwa na suti. Mara nyingi wako na t-shirt, na hili pia limeendelea kuzungumziwa sana mitandaoni. Lakini kando na hayo, alipoulizwa kama Facebook iko na washindani wakubwa, alionekana kidogo kutatizika kuelezea suala hilo, kwa sababu kama unavyojua Facebook kwa hakika inachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii ambayo inajulikana duniani kote. Na Mary, pia nieleze kwamba kando na kwamba alikuwa hapa Marekani, unajua Facebook kama tulivyoeleza ina watumiaji zaidi ya bilioni 2. Kwa hivyo sio hapa tu Marekani peke yake, bali pia haya yalikuwa yanatazamwa duniani kote. Kwa hivyo ni mengi.
Na pia BMJ, dunia inasubiri kujua zaidi kwamba baada sasa ya kikao cha leo nini kitafuata. Kuna tetesi zozote kutoka kwa wachambuzi, wana teknolojia?
Namna ni kama tu tulivyoeleza kwa utangulizi kwamba baada ya kikao cha jana, kikao cha leo pia hiki kitakuwa ni cha wabunge wa Congress, ambapo inatarajiwa kwamba baadhi ya wachambuzi, mimi nimezungumza nao hapo jana, wanaeleza kwamba kikao cha leo huenda kisimpe kibarua kigumu kwa sababu wengi wao kama nilivyosema ni wa upande wa Republican na kuhusu suala hilo la kuingiliwa kwa uchaguzi wa Marekani.
Sawa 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 kabisa BMJ, basi tutakupa wakati mwingine zaidi na kushukuru sana kuingia katika studio leo, na tutaendelea kufuatilia kuhusu hili.
Basi naam.
Na ndege ya kijeshi ya Algeria imeanguka mapema leo na kuua watu wasiopungua 257 waliokuwa ndani. Maafisa wamesema kuwa ndege hiyo imeanguka karibu na kituo cha ndege za kijeshi cha Boufarik muda mfupi baada ya kuruka hewani. Wizara ya Ulinzi ya Algeria imesema kuwa ndege hiyo ilikuwa inaelekea kwenye eneo la Tindouf kusini mashariki mwa taifa hilo, lakini kiini cha ajali hiyo bado hakijabainishwa. Benki ya Dunia imetoa ripoti mpya ikiangazia mabadiliko ya tabia nchi na kutoa makadirio ya mwaka 2050. Ripoti hiyo imeainisha kanda tatu duniani zinazotarajiwa kuwa na idadi kubwa ya wahamiaji ndani ya mipaka ya nchi zao kutokana na kuhamahama kufuatia mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara pekee takriban watu milioni 86 watalazimika kuhama kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo husababishwa ukame, njaa na hata vimbunga vikubwa. Tuungane na mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu, kutuarifu zaidi.
Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, kwa namna tayari imekwisha anza kushuhudia hali hii. Nurdin Chamwaya ni mchumi wa misitu na mazingira katika taasisi ya wakala wa misitu nchini Tanzania. Anasema matukio ya wafugaji kutoka mikoa ya kanda ya kaskazini kuhama katika maeneo mbalimbali nchini kufuata malisho ya mifugo yao ni ishara ya aina hii ya uhamiaji.
Ndio maana unakuta wafugaji wengi wamehama, amekwenda kwenye sehemu nyingine ndani ya nchi kwenda kutafuta hifadhi ya wao wenyewe na mifugo yao. Na matokeo yake sasa kuna area kubwa ambayo haikuzoea, kuna maeneo ambayo hayakuzoea kuwa na wafugaji, wamekuwa na wafugaji wengi, na wale walizoea ni wakulima. Sasa matokeo yake inatokea ugomvi, migongano, migogoro kati ya wakulima na wafugaji.
Hata hivyo, ili kuzuia uhamiaji huo unaotajwa katika ripoti ya Benki ya Dunia ijulikanayo kama Groundswell Preparing for Internal Climate Migration, dunia inabidi kukabiliana na kuyatunza mazingira na kupunguza shughuli za kibinadamu zinazochangia pakubwa uharibifu wa mazingira.
Kulingana na rasilimali tulizonazo, tungetakiwa kila mtu atumie 0.9 kwa mwaka, lakini tunatumia mita za ujazo 1.7. Kwa hiyo ina maana tunatumia zaidi kuliko kile ambacho tunacho au tunachozalisha. Kwa hiyo kwa hali hiyo, hebu fikiria sasa hivi tunakadiria tuko kama milioni 50 tunatumia hivyo, lakini baada ya miaka 30 ijayo tutakuwa na zaidi ya watu milioni 70.
Dunia inaonyesha kuwa kufikia mwaka 2050 watu takribani milioni 140 katika kanda za kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika, Asia Kusini na Latini Amerika, endapo hatua za makusudi za kudhibiti uharibifu wa mazingira hazitachukuliwa, maeneo haya yatakabiliwa na ongezeko kubwa la uhamiaji wa aina hii. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Maafisa nchini Kenya wamesema kwamba ajali ya basi iliyopelekea vifo vya watu 17 na wengine 44 kujeruhiwa vibaya ilisababishwa na makosa ya kibinadamu. Mkuu wa wilaya ya Narok George Natembeya amesema kwamba afisa aliyekuwa akiongoza shughuli za usalama barabarani karibu na daraja alitoa mwongozo mbaya kwa dereva wa basi lililopoteza mwelekeo alipojaribu kukwepa kugongana na gari lingine uso kwa uso. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kumfuta kazi mshauri wa juu wa taifa Robert Mueller baada ya upekuzi wa ofisi za wakili wa Trump Michael Cohen na maafisa wa ujasusi FBI na kupata nyaraka kadhaa kuhusiana na malipo yaliyotolewa kwa wacheza filamu za ngono Stormy Daniels na Karen McDougal. Lakini wabunge wa Demokrat wamemwonya Rais Trump dhidi ya kumfuta kazi Robert Mueller, wakimtaka aache kuingilia kati katika uchunguzi unaoendelea na kuheshimu sheria. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halikupitisha maazimio kutoka kwa Marekani na Urusi yaliyopendekeza uchunguzi kufanyika katika mji wa Douma nchini Syria kubaini iwapo kemikali ya sumu ilitumika dhidi ya raia siku ya Jumamosi. Rais Donald Trump anafanya mazungumzo na Uingereza, Ufaransa na washirika wake wengine kuhusu uwezekano wa kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Syria kufuatia madai hayo ya kutumia silaha za kemikali katika vita.
Shukran kuendelea kuwa nasi katika Duniani Leo na katika mfululizo wa taarifa zetu kuhusu vyuo vikuu vilivyopo chini ya jangwa la Sahara. Leo tunamalizia na taarifa kutoka Dakar ambapo mhitimu wa chuo kikuu cha Mor Mati Ndoi anaelezea zaidi katika fani ya fizikia. Anasema mara baada ya kuhitimu chuo kikuu alitegemea kupata ajira itakayoendana na sifa za masomo aliyosomea, lakini badala yake anafanya biashara ya kuuza nguo ili kujipatia faida ndogo kujikimu kimaisha. Tusikilize taarifa hii inayosomwa hapa na Idi Ligongo kutoka chumba chetu cha habari.
Kila wiki Mor Mati Ndoye ananunua nguo za bei rahisi kutoka soko la Sandaga mjini Dakar. Anauza kwa ajili ya kujipatia faida ndogo.
Oui, bon, une fois que j'ai eu ma licence en physique-chimie,
Baada ya kuhitimu shahada yangu ya fizikia na kemia, nilihitaji kazi ili nijikimu kimaisha, lakini niligundua kuwa chuo kikuu hakikunipa sifa nilizokuwa nazihitaji.
Baada ya mwaka mmoja wa kukataliwa, Mor Mati alianza kozi ya muda mfupi ya geomatics na mipango miji ambayo ana matumaini itamwezesha kuwa na ujuzi wa kumpatia soko katika mji ulio na miradi mingi ya ujenzi.
Après ma formation, il y a beaucoup de choses.
Mafunzo haya yatanifungulia milango mingi. Nitaweza kwenda vijijini kupiga picha. Ninafahamu namna ya kutengeneza na kuitafsiri ramani na namna ya kutumia takwimu.
Kama ilivyo katika nchi nyingi za kusini mwa jangwa la Sahara, Senegal ina changamoto katika kuajiri vijana, hasa pale wanapokuwa wameelimika. Kwa mujibu wa takwimu za serikali za mwaka wa 2017, kiwango cha wasio na ajira nchini Senegal kiko juu sana miongoni mwa watu walio na elimu zaidi ya sekondari.
Il y a cette question, hein, de cette inadéquation, cette fois-ci entre les contenus des programmes universitaires et les besoins de l'économie et en fait les besoins spécifiques des personnes qui vont dans l'enseignement supérieur.
Barani Afrika kuna tofauti kubwa sana katika programu za vyuo vikuu na mitihani ya uchumi. Vijana wanaenda kupata elimu ya juu wakitarajia maisha bora na upatikanaji wa rahisi wa ajira, lakini katika nchi nyingi wapo katika hatari kubwa ya kutoajiriwa.
Parce qu'il faut voir qu'il y a d'abord une rentabilité individuelle normalement qui est espérée lorsqu'on
Zaidi ya nusu ya idadi ya watu wanaofanya kazi nchini Senegal wameajiriwa katika sekta ya kilimo. Sekta hii ni ya pili ikifuatiwa na sekta nyingine kama vile ujenzi na uchimbaji madini. Lakini chuo kikuu kikubwa cha serikali nchini Senegal, zaidi ya theluthi ya wanafunzi wanasoma masomo ya kijamii. Serikali inaona kuna haja ya kuchanganya mambo. Senegal inapanga kufungua vyuo vya ufundi katika mikoa yake 14. Serikali pia inajenga taasisi mpya ya kilimo pamoja na chuo kikuu cha sayansi na teknolojia ambacho kitajikita zaidi katika taaluma za ufundi wa umeme, anga na usimamizi wa ardhi na biashara katika kilimo. Lakini vijana wanasema wanahitaji mwongozo.
J'aurais préféré faire quelque chose, mais pas les études.
Nikiangalia nyuma, natamani ningesoma kitu tofauti, kama vile kuwa fundi kwa mfano.
J'aurais préféré
Sioni maana ya kuwa nimesoma na ninaweza kukwambia kwamba mimi si peke yangu.
devenir un ouvrier.
Moussa Diatta alipata mkopo wa serikali kusoma shahada yake ya mambo ya fedha na benki katika taasisi binafsi mjini Dakar, lakini ameona kuna mahitaji madogo kwa taaluma yake. Badala yake anasimamia biashara za samani zilizotumika. Anahofu kwamba muda unazidi kukimbia. Kila mwaka vijana zaidi ya 200,000 wanaingia katika soko la ajira nchini Senegal.
Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho.